Haya yamejiri katika kikao cha leo baina ya mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o alipofika mbele ya kamati ya Seneti ya fedha na bajeti kujadili utekelezaji wa bajeti ya serikali za kaunti. Stanley Logari anatupa tathmini kamili.
Number two,
Kulingana na matumizi ya bajeti, kaunti 12 zimeripotiwa kuafikia asilimia 90 huku 12 zingine zikikosa kuafikia asilimia 20 ambayo ni chini ya kiwango cha kawaida cha asilimia 30.
So it's very, very important for the senators to understand that in general, then, how are the counties moving? And we can't do this if we only discuss once a year. It becomes too late. So please, we are asking the hammer on the nail when it is hot, and we take corrective action.
Kuwafidia wafanyikazi, Kisii na Kiambu zikiongoza kwa asilimia 60 kama kaunti zinazotumia bajeti zao kwa matumizi ya kibinafsi katika kaunti.
The governor of Kitui told you that he will collect. And because, to my mind, it was arbitrary, he ended up collecting 110.6%. Kakamega, together with Bungoma. These are almost like twins. The two economies are very close. So how does the governor of Bungoma declare that his target is 500,000, 500 million, and the one of Kakamega declares 1.7 billion?
Who decides the targets, and is there a level of consultation? Yes, there is. At the point of draft budget, every county sends to us their draft budget.
Turkana ilikuwa kaunti iliyoongozwa kwa matumizi ya usafiri wa ndani, kaunti ya Nairobi ikiongozwa kwa matumizi ya usafiri wa nje ya nchi, mbadala na Homa Bay ikiwa ya chini zaidi. Jumla ya bilioni 15.4 zilitengwa kwa kaunti kwa usafiri wa nje. Baadhi ya kaunti zilitumia zaidi ya ile waliopewa ikiwemo Nairobi, ambayo ni ishara ya mchakato mbovu.